Greetings.
Yeah.
Mic yako iko on? Oh, pia naiangalia.
Tunaweza maliza pod bana, kumbe mi niko fiti.
Haiko on otherwise. Yes, I.
Nashukuru jama zee.
Nashukuru nimekucheki, nimefurahi.
Weekendi.
Weekend imeingia.
Ni weekendi man.
Alafu nika month end. Ba month yenyewe ina end mahali pabaya, inaanza hiyo wiki ingine.
Ai! Ukame.
Eh? Sasa, yani inaanzia inaona vile weekend iko 29 hivi ingekuwa ndio 30 ama ndio when get ndio tarehe 1 hii weekend ingenibamba sana sana.
Ukame mtu wangu.
Yani juu pake iko.
Bana. Lakini sasa
Lakini saa hii hata sijui tunasifu weekend nini 29th 31st
leo ni date ngoja. Alafu hii mwezi nafika. Ai, wacha mtu wangu.
tu, alafu kumbuka bank ndio amalize kuprepare vitu zako ni tarehe 8.
Mtu wangu.
Otherwise yes I
Mimi niko fiti. Nimerise fiti.
hata mimi ni nice tu.
Mandhari naona iko blai blai.
Maantara za festive festive. Unajua
Nimeanza kunusia kuku design.
sasa sijui area yako utatualika ama
Man, ndo najaribu kuorganize nijue venye itakuwa, lakini naona ndege akipoteza maisha mahali.
Yes I. Mapema mapema, haina wasi, haina wasi.
Tukae na vijana mahali, vijana tuchome hata nyama.
Kwanza makameraman wetu akina Johnny na Fortune na tuwafuate wapoteze.
Bana, vijana inafaa wanaonja. Tuwapoteze waonje nyama kidogo.
Yes I.
Alafu hiyo ndio the only time yenye pia akionja kileo. Unaona Biblia inasemanga
Baba chunga usilewe.
a little, hii ni Biblia, si mimi niliandika Biblia.
Mimi sijakuingilia.
Ndio nasema si kuandika Biblia. A little alcohol, hiyo asemangi alcohol, nasemanga wine, lakini wine ni alcohol.
Ni alcohol.
A little wine for the body is okay.
Yes I.
It's very fine.
Yeah man, yeah man. Ni hata apart from Bible, body inahitaji alcohol percentage fulani.
Mazee, mazee.
Sijasema kunywa chang'aa busaa ama Malibu, lakini the body itself inahitaji some alcohol. Ni kama vile utaambiwa your body needs iron. Utaenda kukula mabati, lakini kumbuka we have irons.
Azi.
Hata mimi lazima kakitu ndakunywa mzee, karoots wine hivi eh?
Unaona ushaisikia statistics fulani, sijui kama siku hizi bado iko. Unaonanga soda ya Coke inakuwa na cocaine ndani.
Inatoka from coca plant. The main ingredients.
Na nasikia tena still hata kando na hiyo main ingredient kwa coca plant, nasikia kuna a small percentage of cocaine unga. Wana ndio inafanyanga the addiction inakuwa high. Unaona ile watu wanakunywa mpaka wa leo, si watu wanakunywa soda faster.
Yeah. Coke ni noma. Oh.
Nilisikia kuna allegations kama those, siko sure it's true.
Umesikia amesema alisikia. Okay, sisi ni wakusikia tu, bado hatuko sure, tujaenda kwa store zao, ila unajua lazima ukuwe na curiosity, mbona Coke imeuza hivyo miaka yote?
Lakini unajua ingredients yao hiyo ndo inakuanga one of the most guarded secret.
Ni secret, huiwezi peanwa.
So huwezi jua kama wanaekanga unga ama zi.
Yeah man. Okay, kwa wale wanapenda Coke, unajua mimi ni mtu wa majuisi juisi.
Vitu tamtam, matunda matunda.
Matunda matunda, huwa sipendi hizo makemikali mingi.
Machemical.
Si ati naogopa juu ya kukufa, nataka tu kitu tamu.
Yeah.
Yeah, kukufa ni compulsory.
Kukufa ni lazima.
Si ati unaogopa Coke juu utadedi. Why should I buy it? Na hizi do zangu bado naweza pata
Something so nice.
something respectable.
Kama kuna kitu najiambianga ni usiwahi allow pesa yenye unatafuta ikupatie stress.
Bana.
Atena umepata do yenyewe tena inaanza kustress ati nitakunywa nini?
Ati.
Enda ukunywe kitu tamu yenye roho inajisikia.
Kaa fiti, kaa fiti. Sasa acha turudi kwa kastori leo. Leo kwa screen pale nimekuwa, unajua asubuhi nikiamka, sasa siku hizi ubaki na, yani, yes, naanza kuwa addictive.
Ma scrolling scrolling.
Juu saa lazima nitafuta wase huko wanasema nini.
Bas.
Sasa leo nikienda hivi hivi napata vida fulani. Mdemu amekalia jamaa kwa street. Sema namvaa jamaa ngumi.
Anavaa chali.
Kwanza unajua nilikuwa na cheki nikaassume hii ni girl to girl war. Kwanza niliassume hivyo juu huyu mdemu na mapisi zake alikuwa amelala hivi, ile piece zimefunika yule boy child kichwa, alafu boy child amevaa hizi tu sandals wanavaa siku hizi zinakaa tu demu.
Oh. Oh, to crops, to crocs.
Acha Crocs, ni tu sandal fulani.
Sijui vile zinaitwa hizi zenye zinauzwa na walalo sana.
Oh, nimezipata.
Ziko na ile image zile za cat zina hizo malebo.
Nimeipata.
So nilikuwa kana cheki naona huyu aka soft nadhani pia ni dem. Lakini nikicheki ni mpaka sasa unajua Kenya hii unapigwaga wase wakiona.
Especially ka dem ndo anakuunda. Hakuna mtu ata intervene.
Alafu si hatuoni tu tuna record. Sasa kwa hiyo harakati kuna buda alikaa pale akatoanisha huyu dem. Wa dem kuamka kumbe kwa anapiga uchali mangumi, batting ya mawe mzee. Yaani aliamka kama ameshika kimawe, ako na kimawe kwa mkono.
Alikuwa anamgonga hivi nayo.
Maje.
Man, kwa anataka kumada huyo chali.
Na huyu chali najiuliza okay, hiyo vida sikutaka kwenda kwa comments. Yaani nilicheki already the action itself ni story bila hata kujua kwa nini wameua. Na ndio boy child upigwe hiyo kinyama hiyo boy child.
Man. Hiyo bado unapigwa kama mwizi.
Alafu ni katikati mwa jiji la Nairobi.
Bana mjini mazee.
Hata afadhali ingekuwa msituni msituni huku kwetu huko makamera ziko.
Bana mazee mjini.
Sasa huyu boy akishapigwa, huu mzae vile anakuja, ni mzae buda fulani anakuja anatoa huu dem na nguvu. Na hata nilikuwa nashuku huu dem anaweza nilikuwa kwa mind yangu nilikuwa naombea drama iende that way, lakini ikakuwa inajizo mzae zilikuwa za kustopisha.
Anaweza geuzia mzae.
Sasa nilipostopisha niko na mdem ako amefuse anampoint kama wewe. Yaani, I was just watching the video, haina voice ya ule mdem juu mwenye anarecord from a distance. So get, lakini unaweza ona zile action, wewe ndakumada.
Actions unaweza jua
Yaani Kenyucha alikuwa amefanyia ule dem
ilikuwa ni kama dem angepata chance ya kumada angemada.
ange bana alikuwa anampiga. Sasa huyu chali amesonga kando, amesonga kando, hapo kando wanauza mira hizi refu refu zinatoshana na mimi. Namuona venye anajiangalia tu kwa hiyo mira.
Huyo chali kwa ma dent.
Sana yani, tumefikia wapi hapo?
Man. But unajua Rosie, that's why nilikuwa nasema una hii kitu inaitwanga chauvinism na feminism ni kitu tricky sana. Unaona, for example, ingekuwa na the opposite action, huyo chali angepigwa sana na raia,
Mbaya mbovu.
angenyoroshwa ile proper. Wachana hata venye huyo dem anampiga, ingekuwa ndio amekalia huyo dem
Mbaya. No dem anampiga na mawe lakini hakuna mtu
kwa sababu ya feminism.
feminism. Na hiyo ni makosa, si ndio?
Unaona, yani to feminist iko tu sawa, you deserve to discipline huyo chali, but ingekuwa ni chali anafanya, mafeminist wenye wako online
Anafanya mbaya, why?
ndo nakwambia it is kwa sababu tume rewire society in such a way that gender moja iko more deserving than the other gender.
Wakati tulianza call for girl child's right, girl child educated, sijui girl child afanye children's right,
Ilifaa tu call to human rights.
human rights.
Human rights. Unapata?
Juu sasa ukiangalia more girls wamekuwa educated sana na boy child amerudi back.
Bas. Exactly.
Kwani hivyo ndio society ilikuwa inataka?
So na hiyo tena in turn imefanya marriages mingi zinavunjika.
Zina go down.
Maboy child hawataka kuoa. Kwa sababu kwa nini wewe uoe mtu mwenye ako ligi tatu juu yako?
Hata mnaweza kuwa ligi same, but now she lack respect and loyalty to you.
Na wacha nikwambie, jana ndo nilikuwa naona statistics ingine pia, kuna mtu alikuwa anaongea hiyo kitu ati chali inafaa ukue, yani machali, yani tumerewire society paka tumefika ile design ati chali lazima ukue mdosi ndo wewe dem kutoka familia ya kisafara.
Hebu sikia.
Unaget? Hata ule chali safara haizi pata chance ya kuoa dem mwenye safara
Hezi oa msafara. Jude msafara nataka tu.
ligi ya juu.
Na yeye ako na nini?
We are the only gender tunaangalianga down most times.
Yes I.
Chali yeye hachusingi tu. Chali, sisi machali huwa tuna choose peace. Hatuendangi na economic. Unaona ati ruhusa yako na job anaweza nilisha.
Unamkatianga bila kujua kwao.
Hata ujuangi anatoka baadaye ndo utasikianga ati oh, ati sijui ni teso ndani ndani huko na ni masafara ngori, una get?
Ati udem ni wa huko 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 huko. Na ametoshea kwenyu na kila mtu anampenda.
Yes. So utapata hata kwa hizi incident yenye uliona kwa vida, hata kwa story yenye. Na unajua magaldem nayo I don't know, hii story I had to use hii mambo ya ati emotions. Kila mtu ako emotional.
Yeah man.
Mimi Ruthi, usiniletee ile chocha ati unajua nilikuwa emotional. Buda, nani hayuko emotional hii life?
Kila mtu you have to balance your emotions.
Bas. The way tu huwa nakwambia kwa kila podcast, rights zako na nini zinaanzia mali yangu inaishia.
Zinaanzia pale. Yes I.
Una get?
Yes I.
So hata hiyo emotion inafaa ifike mahali emotion yako inaanzia.
Usikanyage kwa jirani. Alafu pia usiembarrass mtu wako hivyo kwa tao.
Tao katikati.
Juu hata mimi siwezi piga manzi yangu katikati ya tao.
Mazee.
Hata kama amenikosea, hata kama nimempata kwa action, ana mango na konkodi nyuma ya basi. Ah, sinaishia.
Bana Ruthi, ukifunguka akili ile design yenye una realize ni aje hizi vitu hizi zote you can get them any day anytime unadai.
Yes I.
Man, iwezi kupatia stress. Mimi najamianga life kitu inafaa nipatie stress. Do.
Juu ndio kuipata ni ngumu. Na hiyo ukishapata do, bana hata salvation utapata.
Juu kupata do ni tricky. Nafurahi. Bas.
Juma pastor anataka nini?
Utaleta pasta kama 40 hivi waku. Bas.
Wakuombee na juu uko na do, unaambia Kanyari come kesho, Mwiru come kesho, wakuguide spiritually nourishment.
Nipigie sala. Unawapanga wiki mzima. Unapata?
Ni juu uko, lakini huna do, Kanyari hataki kukuona kwa kanisa yake.
Man. Sasa utakuwa hata liability.
Komanda kwanza nakwambia amekaa mkusearch do.
Komanda kwanza atapiga nduru. Huyu atasema umekuja kuibia. Komanda atasema umekuja kuibia wasee.
Una get? Sa hii kuna mali imefika, mimi nacheki maboy child tunaogopa mpaka wakati ya dem. Juu hata mi personally kitambo ningefuata dem sana. I could take even 2 years chasing for her.
Bas.
Hata niende mtaani, si niwaoche huko. Lakini iko Nairobi na kumbukanga tu Irene. Na nikirudi lazima ni mchase.
Roots ni kwa sababu wakati sisi men tulikuwa na hiyo akili ya concentration iko mademu. Mademu walitu ignore. Na most of us wali ni ile unabibongo ufala ile design yenye mpaka unafika unajiuliza, kati ya udem na do ni nini ya maana? So akili yetu tumerudisha kwa kusaka, cause tumerealize, hata mimi nimerealize hivyo Roots.
Kwa do.
Sijui kama
Na youth
my youth, hata si my youth, men wenzangu kwa wamerealize, man, ukiwa na do itakupatia, man, itakupatia almost 90% ya vitu unadai.
unakuwa na peace and tranquility.
Kitu tu yenye haiwezi kupatia ni salvation na nini na uhai.
Yeah man. Yeah man.
Lakini kupata dem fiti, utapata dem. So huyo mmoja huyo mwenye, so, siku hizi hata mimi naona hiyo time ati ana chase. Kwanza anauliza tu direct, ni aje? Tunaweza enda out. Ukisema no, anasema sawa na hiyo story inaisha hivyo.
Yeah man.
Paka unaanza kushangaa, na wewe.
Ati dema niambie ati sioni kaa inawezekana na nice, hata na delete kila kitu na msahau.
Sasa wacha nikupatie hata true incident. Jana nimekuwa na chat na dem fulani TikTok. Huyu dem tulipatana before. Hata hiyo time hata sikuwa nimekuja hapa, like kitu 8 months, 8 months back. So dem ile kuchapiana chapiana kwa mtandao ni kama dem alijua mimi ni fraud ama mimi ni mkora ni nini. So ni kama kidogo akaanza kunibeba ufala.
Alikuwa na
So unajua wakati alikuwa ananibeba ufala hivyo, unajua madem ati huwa anakudea anakwambia wewe hata mimi siko interested nini. Mimi nikamwambia sawa, na mimi nikakata story. So unajua siku hizi social media kuna venye iko interconnected. So somehow ika recommend TikTok yangu sijui na yake, alafu tukakuwa friends. Juzi ndo anaanza kunichapia, kwani kulienda aje? Kwani uli give up hivyo haraka? Nikamwambia ai we, kwani ilikuwa tena ni maintain hapo?
Kwani ilikuwa ni majaribu?
Bas. Naambia, wewe kama unataka kujaribu wewe tafuta mtu wa kujaribia. Mimi bana niko na sahi wanaume wako na vitu kibao za kufanya.
Mingi.
Hatuna time ya kuchase.
Kwanza kuna age ukishafika unakumbuka unahitaji keja. Apart from hata woman, unataka tu keja yangu yenye pia inaweza fichanga vitu zangu. Ni yaani pale ujanja yangu uishia. Unajua kuna saa ujanja inaisha. Saa 1, saa 2 ikifika usiku, ujanja inaisha kwa street kabisa.
True that. Inafaa turudi kejani.
Pale ujanja yako inaenda ni huko. Yaani hiyo saa 2 ukipatikana kama wewe si karao, wewe ni mwizi ama wewe uko stranded.
Bas.
Umeingia town usiku. Sasa tuko kwa focus kuangalia vitu important. Sasa dem akikwambia ati sasa sioni kama inaweza make. Tena ndazidi kuona MDM kweli.
Aje. Time iko wapi Rootsy?
Ati ni hakuna hiyo time, yani
Kwa wiki tuko kwanza, hata tukuje professionally, kwa wiki tuko na off day moja.
moja.
6 days tuko busy.
Alafu hiyo off day hauko off, ndio unafaa ufanye vitu zako, upange tena, tena upange works.
Cleaning za keja, upange wiki, hiyo wiki yenye nakaa inakuwa aje.
Mtu kama sisi lazima sasa tupange podcast yetu tena wiki mzima.
Exactly. Bas, uko na time gani tena kuanza kubembelezana? Siku hizi hatuna hiyo gidhaa.
Hapana, hatuna hiyo time.
Hatuna hiyo gidhaa.
Hata boy child, ama ndio kwa sababu boy child wakikupata mwizi wanaenda kaa koki.
Sasa hata ndo siku hizi conversation, umeona juzi wameanza kuuliza, where are the boys? Where are the men?
We are there but we are seeing too much of slay queens around.
Men wako wapi? Exactly. Yani
So why should we waste time on the slay one? Alafu ukisha zile unamtongoza, vitu zenye nakuomba ni za ujinga sana.
man,
Unaget, anaua watu wake, oh, shosho yangu amededi, oh. Yani anaanza kuwa wale watu najua hutawahi kuwa.
watu wanalala njaa home, watu wanalala njaa home.
Kwani kabla tukutane na wewe jana, hao watu walikuwa niishi aje?
Nilikuwa napenda Rootsy, hey, society.
Tumepatana na wewe leo. Unajua si tuko kwa mstinchi, but umekutana na chali wiki moja, mbona uanze kumwagia shida?
Man.
Hata minda hepa.
Alafu ufala ni hii, Rootsy, sijui kama umeexperience hii kitu.
We don't
Ufala ni hii. Umekutana na dem day one. Then your girl dem anakuomba that same day do. Ukimnyima anakujamia.
hiyo ni ufala. Ache, wacha niombe do, like ako stranded kwa stage. Si sijaipatia dem do. Unaenda nakatia kadem alafu nagundua akadem kana do. Akadem kako stranded. Unaona get? Mtu wangu kauna kakitu unamgay design.
Unamjenga.
Hata tusiwahi patana na yeye, tukipatana na yeye ni maokolea human being. Unaona get?
Unajua ile ya stranded inaeleweka kwa sababu unaokolea human being mwenzako.
Inaeleweka. Human being mwenzangu.
Una get?
Yeah man.
Lakini sasa hii yenyewe unajaribu ku create connection na msee.
Ati nywele yangu ni mbaya. Na ndio tumepatana na wewe.
Man.
Si unyoe.
Kwanza hebu acha nikupatie example nyingine. Kwanza hiyo niliona ni ufala. Ushai meet na dem amechakaa. Ukamkatia. Then after some time, si hata some time mingi, hata after kitu a week, ukapropose kuja kuona, then dem anakuambia, ah, siwezi kuja nikuone hivi mpaka nishuke kwanza.
Na ulikutana na yeye.
Ulikutana naye amechakaa.
Unajua kuna dem pia mimi nilikuwa namkatia. Na kumbe mdem ako kwenye falling state yake. Na wale mademu walikuwa high class.
Oh, so ana class inateremka.
Umeget? Sasa class imeteremka kabisa mpaka amekuja ocha. Ni dem kama wao wa kwendanga Dubai, Saudia.
Oh,
Sasa mimi nikimkatia sikuwa nimeona ile social class yake ya before.
oh, yeah, before.
Udem alidhani namjua. Usikii mpaka na jam, umengoja nichape ndio kuja nikatie saa hii.
Oh, akajam no story.
Alijam na hiyo story mpaka mimi namwambia ya,
We kwani we nani?
mimi sikujui. Yaani yeye ni kama basi connect za hizi ma Facebook na nini na nini. Juu muona hiyo ni si wa connected na sikumbuki friend request zetu zikihappen.
Na nani Facebook niko na 5000 friends, Rootsy.
Sasa
Nakumbuka 5000 friends wa maisha yao inaendeleaje?
hawezi jua. Sasa mimi nikipata nao mdem area nampata, okay, ni hometown yangu. Definitely kuna ile people that you may know maybe. Sasa mimi nikimwingisha box simjui kabisa. Mimi nimeona mdem na nikaona ka kienyeji. Sasa kwa mimi nilikuwa na ka kienyeji fulani. You know me, I like kienyeji. Kwa nakuanga karil mpaka sasa zile unajua wewe mwenyewe utamweka venye unataka.
Uzuri vienyeji ni unampanganga venyewe mwenyewe unadai.
Venye unataka. Wanasema kila woman ni material.
Yeah.
Fundi ni man.
Yeah.
Ukitaka material woman wewe chukua tu eni, alafu wewe kuwa cherani.
Yeah.
Sasa ukitafuta eni unaenda kwa kienyeji, juu kienyeji haja materialize kwa mtu yote. Sasa ni wewe sasa mimi huyu sister nikimwingisha box, sikuwa najua ni sister, hata hii face ni kubiti imebit.
Unamupea material unadai.
Unaona, ni sister alikuwa class ya juu.
Lakini imeshuka
Imeshuka nikashuka mbaya sana. Na mimi nampata kama 2 years ndio ameshatoka kule. Yaani amebeat hata makeup hakuna.
completely.
Sasa alijaa, mbona mimi namtongoza sasa hii? Ni kama aliona nataka kutake advantage.
Oh, juu hawezi kataa. Juu amebit.
Hadi alijam. Sasa najiuliza kumbe nyakati ulikuwa unanionanga tu kwa Facebook na wewe pia uniambie hizi vitu. Angekuwa pia anajaribu kunitupia signal. Sasa zile alikuwa hata
Na lakini sasa swali inakuanga, Rootsy, ni hii. Angekubali hiyo time?
Sidhani.
Sidhani juu kama hata simjui hiyo time.
Exactly. Kama hata hukumjua hiyo time, kumaanisha yeye mwenyewe ndo alijieka hiyo design yenyewe hayuko ground, umjui.
Simjui kabisa. Alafu sasa ako kwa ground na pia anacheki, huyu mrasta ni kama ananichezea, huyu mrasta ananichekelea.
Una get? Yeah. Sasa hiyo ndio ufala ya pia magalde mawatu wangi hiyo akili ya umefall.
Na sasa mimi nikimtongoza niko ndogo, niko ndogo. Hata pocket money weza aitikie sijui nini nini.
Hata so tu ati ni
Itakuwa ngumu. Kwanza hapo nilibambika pa tulikuwa kahawa ilikuwa ni ya bure juu. Ina flow. So alafu pia mneti ni ya bure.
man.
So I have the phone with my hands.
Ehe.
Hata hiyo time ndo nilijua nikamdem kamekuwa huko Mayolo juu aliave kunionyesha vitu zake mbili tatu.
Ehe. Ehe.
Naona ai, but sasa simuonagi. Sasa madem wengi ungoja wachape alafu ndo aanze kuwa desperate.
Man.
Lakini sasa zile ako on top bana, unafuatanga upati.
Ai, huwezi mjua. Huwezi mjua.
Na si wa kwanza, hadi kuna mwingine ni best yangu sana. Hata mimi muenjoy. Kuna tema au ndio group ya kwanza kwanza kwendanga Dubai na kurudi.
Ehe.
So alienda Dubai akiwa ni kaslim tu, katoto kanyenyekevu. Aliporudi, tunaelewa tu after 2 years kila kitu imegrow.
Yeah.
Dashboard sawa.
Yeah.
Kuja huku kwenye sawa. Unaniget?
Yeah.
Hata kafiga kameanza kuchora namba yake. Nishamwingisha box. Wini nini nini. Wini alikuwa ananiangalia zile design. Na hiyo time nilikuwa rasta imeshika natembea mguu tupu.
Man.
Unaget?
Yeah.
Na funny thing nilikuwa na woli pakash. I have money, lakini ile rasta culture yangu inaniambiaje?
Lakini sasa ukalcha iko ndani mbaya.
Do zako si za kununua viatu kali. Do zako za kukumake rich far bila hata hizo Sa simu nina kali lakini sina viatu.
Viatu.
Sasa nikaenda kutongoza Wini, ndiye ametokea tu kwa madubs. Group ya madem kama watano. Sa all boys wako nyuma yao. Na mimi kwa hiyo area pia maboys wananitambuanga Rootsman ni mjanja. Sasa pia mimi najifikisha kwa hiyo level.
Yeah.
Na niko na kwa hao madem Wini ndiye anaweza kwa level yangu.
Man.
Kisize, una get?
Yeah.
Hata kishape.
Hata pia appearance pia.
Una get? Wini hadi hakuwahi taka kunisikia. Sawa. Tukakaa mwaka moja. Hii story ya Mumias. Na imagine I miss you her real name because ni best yangu.
Oh.
Una get? Haezi fuse na ni vitu tu anajua.
Oh.
So after 2 years, 3 years, ikabaki ameambiwa kwamba usipojua Rootsman kuna vitu tasafa hii area. Umenielewa?
Nakupata.
Usipojua Rootsman, utakuwa na issue kibai. Si alikuja akanitafuta, Roots. Unajua niliambiwa nikitaka nini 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 wewe. Saka kwa best yangu wiki moja nikaamua kumtolea ile sakramenti nimekuwa nimeficha. Nikamblessia na nikatoa Quran nikaanza kumsomea. Wewe unakumbuka siku fulani ndio umetoka Saudia hivi hivi.
Ukaruka story yangu.
Aki aliconfess akasema nilikuwa najiona proud, nilikuwa na pride. Yaani aliniambia ukweli. Na hii time tukiongea si ati sasa tunakatiana.
Nyinyi ni mabeste.
Sasa ni mabest haina interest juu hadi yeye amemarika, ako kwa nini, kwa ndoa.
Sasa hakuna hata interest. Oh.
Na mtu amemari ni bado mtu mwenyewe ni tafuta Rootsman.
Ehe. Kwanza utapata bwana yake na tafuta roots man.
Hata bwana yake alimconnect, tafuta Rootsman. Ati mambo ya kirasi kuweka dread, tafuta Rootsman.
Tafuta roots man.
Sasa vile alikuja namuuliza, Winnie, unaweza kumbuka mazee ma 28 209 hivi ndio umeshuka kutoka? Ananiambia ujo, sikuwa naona mtu yote juu zile do nilikuwa nazo.
Zilikuwa zinanichocha.
Alafu pia ananiambia ati hata wewe Rootsman ulikuwa unaniaibisha. Sasa utakujaje ghetto mguu tupu?
Lakini buda pia ukacha saa zingine pia.
Uculture inaweza fanya demo akutoke. Unaniget? Uculture inaweza fanya demo akutoke. Sasa vile nilikuwa nikicheki picha asubuhi leo vile mdemo anapiga huu boychild na mawe, tena nikakuja nika reason, ndio maana tunahepa mademu.
Tena kwa wingi.
Juu nilikuwa na expect nikatia kademu ka softi. Mwenye hata mimi naogopa kupiga. Unajua ukikatia softi, ukiweka softi kwa keja.
Hakuna hata cha softi. Juzi President of France Emmanuel Macron. Sijui kama uliona vida.
Yeye upigwa na ule
Bana kwa ndege bana, mapaparazi wako chini bana, wife anamweka kofi.
bana Macron, lakini inakuwaga nini?
Man.
Zi cheki. Ndio mimi nasemaje? Mimi nikimari kama huyo, ni war. Yaani natangaza tu military, nimemari army sasa ni war.
Sijui magalde mwanadaingi aje.
Lakini sasa Mi naambia maboy child unatafuta kadem Kenya, hata ukifikiria kuinua hivi mkono kashaka hivi. Si ule mwana anakwambia, si ule mwana anakwambia piga, piga kama wewe ni mwanaume.
Exactly. Ananyenyekea. Chapa. Sasa hao
Mimi ndakuvunja ngumi alafu tusikie.
ati yo Ruth aliyekwa store.
Unaniget?
Man.
Na maboy child maze, maboy child tukue rada sana.
Na ni baba watoto wako.
Usikatie mtu mwenye atakupiga piga hivyo na wewe pia usipige huo mdemu. Tujue pale limit zetu. Vile unaniambiaje? Freedom yangu ina mpaka.
Inaishia mahali yake inaanzia, ama mahali yake inaanzia yako inaishia.
Yeah man. Watu ndio hao waambie kitu.
Bana, lakini anyway, ni sawa tu. Mimi ni encouragement kwa my youth man bana mazee. Generation sahii unajua ni different. Yes, ideologies ni tofauti, masomo tofauti, classes siku hizi zimekuwa different.
Ni tofauti.
Somehow inaingiza ego, especially magaldem inawaingiza ego kwa kichwa. Wengi hawakai kwa ndoa. Ukiangalia 90% ya mayouthman wa hii kampuni hawajamarry kwa sababu ya various reasons, na most of them ni kwa sababu magaldem ndo wana show, unapata. So ina scare maboy bana.
Kweli.
Si the truth ni Roots, sisi tunahitaji madem, unapata, tunahitaji kuoa, tunahitaji mawife watuchunge bana, watulindie boma. So if kutakuwa na hiyo incident yenye hata respect ina bana, unaanza kuunda chali yako town mazee, pia ina si poa, unamchomea.
Si poa. Alafu na mawe anatoka madamu, hata kama ni issue, tafuta pale tunaweza solve.
Hata kejani mpiganieni huko kejani, lakini kumchomea alafu kesho yake tena unataka tena muonekane tena
Ati forgive me baby, nilikuwa too emotional.
ati ilikuwa emotional na umevunja skull ya msee, si fiti.
Emotional ndio maze.
But anyway iko sawa, so ni encouragement to live in harmony na mapenzi.
Yes I.
To our viewers mazee, kama kawa kama dawa, keep it locked kwa stories za Roots na hizo. Hapa ndo home.
Kweli.
Yeah, so mlike, mshare. Kila siku tutakuwa tunawapatia mambo mambo, though kesho ni off day yangu. Roots alishakula yake
Wazee, baki nikuje na macameraman pia watakuwa off. Pia nimeshukuru cameramans wetu, Johnny na Fortune, producer manager wetu, production manager Chris, Amaica Media manager wetu Nelson, bado nimekaa wiki moja sijakuona.
man.
Our HR, binti hapo, alafu na fundi wa mitambo Trevor, big up yourself.
Yeah, the entire team.
Yeah man.
Till next time mazee.
Yeah.
Muhimu sana.
True.